Universities are able to remain afloat.
Na wafanyabiashara katika soko la Ol Bajet katika wadi ya Marmanet, kaunti ya Laikipia, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuzinduliwa kwa huduma ya wibila malipo na waziri wa teknolojia Eliud Owalo. Owalo amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza inajitahidi kutimiza ahadi zake ilizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni, moja yao ikiwa ni kuanzishwa kwa masoko ya dijitali. Aliongoza akisema kuwa hatua hiyo itajenga mazingira bora kwa kutoa majukwaa ya kimataifa kwa wakulima.
So tunajua ni serikali ambayo ni serikali inatenda, ndipo tuweze kujumuika pamoja. Waziri ameondoa, tupige makofi tafadhali. Hey.
Tuko na mpango ya kuweka hizi miradi za Wi-Fi katika masoko kiasi ya 25,000 katika kila pembe ya nchi yetu ya Kenya. Vile vile tunataka kusaidia vijana na wasichana wetu wale wamekosa kazi wapate masomo ya kidijitalia na vile vile wapate kazi.
Yote ni Nyahururu na Nanyuki peke yake ambao wamepata huu mradi wa Wi-Fi. Kwa hivyo Ol Bajet, hata kama tauni yetu ni ndogo, waziri umetukumbuka, na nilipoongea na wewe ukatuahidi utatuangalilia Ol Bajet, na tumefurahi sana.
Na najua wenye wanatumia Wi-Fi mnajua umuhimu wake. Waziri wetu, asanti kwa kutupea market yetu kipaumbele iwe ndio ya kuanzisha eneo hili. Nashukuru kwa mambo mengine hata sisi tukielezwa kama kaunti tufanye inakuwa gumu, lakini wewe kuwa kura serikali kuu mumeweza kutuletea hapa mashinani, tutafanya pamoja.
We do appreciate. And for the people of Marmanet, Ol Bajet Market, I believe you have given your testimonies on how the public Wi-Fi has benefited to you. And I think we are going to benefit more as we roll out the project.
Baada ya hii uzinduzi, tutaweza kukuja kuelimisha wananchi vile wataweza kujisaidia kutumia huu mradi wa public wifi ili kujiendeleza kimaisha, kuinua biashara zenu.
Na serikali imehimizwa kulinda kampuni ya